Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Tunamshukuru Mungu wa mbinguni kutupatia fursa tena nyingine ya leo. Tunaendelea na somo letu la leo. Somo la leo linasema, lakini ni katika kipindi cha kile kipindi chetu kizuri, Bwana ni Mwema. Tunaendelea na kile kipindi chetu kizuri cha matengenezo na afya, na somo letu la leo linasema uhusiano kati ya matengenezo ya afya na ujumbe wa malaika watatu. Uhusiano kati ya matengenezo ya afya na ujumbe wa malaika yule watatu. Yaani kuna uhusiano gani? Matengenezo ya afya na ule ujumbe ule malaika wangapi? Watatu. Leo ndio somo letu tutalojifunza katika muda huu na kipindi hiki. Karibu sana mpenzi mtazamaji, endelea kufuatilia vipindi hivi, hautajuta. Kama una nafasi hapo ulipo, unaweza ukapiga magoti tukashirikiana kualika mbingu kuwa pamoja na sisi katika kipindi hiki. Basi karibu katika ombi. Baba wa mbinguni, mimi binafsi nakushukuru kunipatia fursa hii ya kuwasilisha ujumbe huu kwa watoto wako, lakini pia nakushukuru kwa watu wanaofuatilia vipindi hivi. Wapatie Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu mwema, akawe pamoja nao, awaelekeze, atufundishe tuko pamoja. Lakini kama binadamu tuna mapungufu na madhaifu yetu, kubali kutuhurumia na kubali kutusamehe. Ukakae katikati yetu katika kipindi hiki, ndio tuombavyo na kusihi katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amina. Sasa tunaposoma katika kitabu cha Biblia Ufunuo 14 na ule mstari wa 6 mpaka wa 12, hapo ndipo umejengwa ujumbe wa malaika watatu. Utasoma mpenzi mtazamaji hapo katika kitabu cha Ufunuo. Lakini pia tutaangalia sasa nabii yeye anausemaje ujumbe huu katika kitabu cha Matukio. Hiki kitabu tutatembea nacho kina mambo mengi sana, ndio maana kikaitwa Matukio ya Siku za Mwisho. Inatakiwa ujue mpenzi mtazamaji, ujue wewe na mimi ni watu ambao tunaishi katika wakati wa mwisho. Tunaishi wakati wa mwisho na kanisa limeshafikisha kizazi cha nne. Tuko katika kizazi cha nne. Sasa kizazi cha nne, pia kuna kizazi cha tano, na uvumilivu wa Mungu huwa ni vizazi vinne. Vizazi vingapi? Vinne, si vinginevyo. Sasa inapaswa tujue tunaishi wakati wa mwisho, na kitabu hiki kimeandika matukio ya siku za mwisho. Yako mengi yanatokea. Sasa ni yapi? Ndio tutatembea nacho. Vitabu vipo vingi tutatembea nacho.
Na mambo yanayotokea, kwa mfano yaliyokuwa yanatokea huko, sijajua saa hizi, sijajua kama bado ule moto kule Marekani, yale majiji ya Los Angeles yanaendelea kuungua moto au umezimika. Yameandikwa kwenye kitabu hiki. Yote yanayotokea sisi duniani yameandikwa kwenye kitabu hiki. Ule moto unaozungumzwa pale, nabii alionyeshwa siku nyingi utatokea, miaka mingi akaandika, na sasa hivi yanatokea tunaona, lakini watu bado wamelala tu usingizi, hawataki kuamka na kufanya matengenezo ya kweli. Wamekuwa ni wasemaji tu wa mdomoni, lakini Mungu hataki maneno, anataka vitendo. Unachokisema ndicho ukiishi, ndio Mungu anataka hivyo. Sasa tuendelee kufuatilia tuone nabii anasemaje. Ni sura ya sita, ni sura ya sita na ule ukurasa wa 68. Sura ya sita na ule ukurasa wa 68 ndio tunaweka msingi wetu wa maneno hapo. 68, nabii anasema hivi, ni sura ya sita, sura ya sita, sura ya sita ukurasa wa 68 mwenye kitabu hiki. Utaangalia tu kipengele kinachozungumza watu wa Mungu huthamini afya zao. Ndio tutaangalia kipengele hicho, kitatuelekeza pia kwenye dondoo pia zingine kwa vitabu vingine pia. Watu wa Mungu huthamini afya zao. Nabii anaandika anasema hivi, matengenezo ya afya nilionyeshwa ni sehemu ya ujumbe wa malaika yule wa tatu. Matengenezo ya afya, nabii anasema alionyeshwa ni sehemu ya ujumbe ya malaika yule wangapi? Watatu. Somo la kwanza kabisa tuliangalia manuscript release, kwamba kusudi la Mungu kutoa ujumbe wa malaika watatu ni kuandaa watu kusimama waaminifu wakati wa hukumu ya upelelezi. Tukaona vitu vimezungumzwa pale, vitu vingi sana, utafuatilia somo utajua. Kumbe ni sehemu ya ujumbe wa yule malaika wangapi? Watatu, matengenezo ya afya. Anasema hivi, na umefungamanishwa kwa karibu sana na ujumbe huo kama vile mkono na kiganja. Umefungamanishwa kwa ukaribu sana kama vile mkono huu na kiganja. Yaani huu hapa, huu ni mkono na hiki ni kiganja hiki. Kwa hiyo hiki kiganja huwezi kukitoa hivi ikabaki hivi, utasikia maumivu makubwa sana na huu mkono huwezi kufanya vizuri. Kwa hiyo umefungamanishwa kama mkono na kiganja. Ujumbe wa nini? Wa afya umefungamanishwa hivyo na ujumbe malaika watatu. Huwezi ukasema unahubiri ujumbe malaika watatu, Ufunuo 14 mstari wa 6 mpaka wa 12, wakati afya, ujumbe wa afya umeweka pembeni. Tutaangalia hapo. Tutaangalia hapo. Nabii anaendelea kusema hivi, vilivyoungamanishwa na mwili wa binadamu hauwezi kutenganisha. Pia anasema, nabii anasema hivyo hayo maneno. Kwa hiyo sasa nimesema tu hiyo dondoo hapo kwamba yani ngoja tuendelee kidogo hapa. Anasema hivi, kwa hiyo ujumbe huu umefunganisha kama mkono na nini? Mkono na kiganja, hauwezi kuvitenganisha, haviwezi vikawaje? Haviwezi vikatenganishwa. Lakini pia hapa tuliposoma hizi dondoo, tumesoma hapa hivi, utaangalia kuna mambo ya msingi sana ambayo yanapaswa kuangalia hapo, kwamba nataka tuangalie kuna pointi kadhaa hapa nimezinyambulisha, hebu tuziangalie. Kuna pointi kama ziko ngapi? Ziko mbili. Pointi ya kwanza ni kwamba matengenezo ya afya ni sehemu ya ujumbe wa malaika yule watatu. Ukisoma Manuscript Release gombo la kwanza ukurasa wa 228 na ile aya ya pili, hapo utaenda ufuatilia hapo, utaona ujumbe unatakiwa uhubiriweje na ufanyweje kwa vitendo. Hiyo ni pointi ya kwanza. Na pointi ya pili, umeunganishwa kwa karibu sana na ujumbe huo. Ujumbe huo wa malaika wangapi? Umeunganishwa kwa karibu sana kama mkono na kiganja, kama nilivyosoma. Pia ni ujumbe wa mkono wa kuume, yaani matengenezo ya afya ni mkono wa kuume wa Injili.
Na haya sio maneno yangu na nukuu nyingine tutaangalia katika kitabu cha Huduma ya Mkristo, ukurasa sura ya 11 ukurasa wa 200 wa 133, samahani sio 200. Sura ya 11 ya kitabu hiki Huduma ya Mkristo, Huduma ya Mkristo sura ya 11 ukurasa wa 133. Tuangalie pia hapo, tusikie maneno ya nabii anasemaje. Sura ya 11, sura ya 11 ukurasa wa 133. Hapo kuna maneno hapo, anasema hivi tena, anasema hivi tena na tena, nimeagizwa kwamba kazi ya umishonari wa kitabibu unahusika na ujumbe wa malaika yule watatu, sawa na mkono na kiganja kwenye mwili, sawa na mkono na kiganja kwenye mwili vimeungamanishwa. Lakini pia anaendelea kusema vikiwa chini ya uongozi wa kichwa vinapaswa kufanya kazi pamoja katika kuandaa njia ya kuja kwa Yesu. Ujumbe huu wa afya unapaswa ufanye kazi kwa uongozi wa kichwa. Kichwa ni nani sasa? Somo lililopita tuliongelea habari tabibu mkuu wa kwanza ni Kristo Yesu. Huyo ndio kichwa wa ujumbe huu wa afya. Lazima yeye ndio aongoze. Lazima yeye afanye nini? Ndio aongoze. Yeye ndio kichwa. Ukifanya kwa kuongozwa kama kichwa, utaandaa watu kwa ajili ya kuja kwa Yesu mara ya ngapi? Mara ya pili. Na kama umeuacha, inamaanisha uandai watu kwa ajili ya kuja kwa Yesu mara ya ngapi? Mara ya pili. Inamaanisha unalima kwenye mashamba ya wengine na si kwenye shamba la Bwana la mizabibu. Sikia anavyosema. Anasema hivi: mkono wa kuume katika mwili wa ukweli unapaswa kudumu kuwa hai daima, kufanya kazi na Mungu atatutia nini? Atatutia nguvu. Inapaswa uwe hai. Hai maana yake ni nini? Hai maana yake, wewe mwenyewe unajua mtu akifa hapumui na anaoza. Sasa huu ujumbe wa afya inapaswa uwe hai, yaani vitendo vionekane vya kuwa hai. Lazima wana matengenezo. Vitu vinavyoonyesha kuwa hai ni vitu vipi? Moja, pale tumepewa kuna elimu ya kweli shule. Nyumbani kwako panaweza pakawa ni nyumba, ni home like sanitarium, home like school, home like factory, ambapo unaandaa vyakula rahisi, vyakula vya asili, sio genetic modified organism. Kama nyumbani kwako unakula genetic modified organism, inamaanisha wewe ujumbe huu hauko hai kwa nyumba yako. Kama hauapply elimu ya kweli, watoto wako wanasoma elimu ya Babeli, inamaanisha hapo umekufa. Inapaswa nyumbani kwako pale ni elimu ya kweli, unafundisha watu elimu ya kweli, sio elimu ya Babeli. Kule shuleni kuna matatizo, na nimesema nukuu hapa nyingi, tumesoma kwenye masomo yaliyopita, utafuatilia wewe mwenyewe utaona. Nilisoma kitabu cha malezi ya watoto sura ya 8, nikasoma Fundamental of Christian Education sura ya 29 ukurasa wa 29, ukurasa wa 10, sura ya 20, samahani, sura ya 29 ukurasa wa 19 aya ya kwanza na ukurasa wa 20 aya ya kwanza na ya pili na ya tatu. Inazungumza vitu vya msingi sana kwamba watu wameshindwa kuapply ujumbe huu. Watoto wanakufa kabla ya siku zao hazijakufa, kabla siku zao za kufa hazijafika wanakufa. Kwa nini? Kwa sababu tumeacha ujumbe, tumeacha kuongozwa na kichwa ambaye ni Kristo Yesu. Tunafanya mambo yanayowapendeza wanadamu na kufurahisha ndugu na jamaa. Nabii aendelea kusema hivi, Mkono wa kuume katika mwili wa ukweli unapaswa kudumu kuwa hai daima, kufanya kazi, na Mungu atatupa nguvu. Lakini haupaswi kufanywa kuwa ndio mwili. Wakati huo huo, mwili haupaswi kuambia mkono sikuhitaji. Yaani ujumbe huu wa afya unapaswa ufanye kwa kushirikiana wenyewe. Huwezi kusema kwamba eti unafanya kazi umalize eti wenyewe. Lazima vishirikiane. Wakati huo huo, yaani huo ujumbe wa afya wenyewe hauwezi ukawa mwili wote mzima. Wenyewe ni mkono wa kuume. Na wakati huo huo wenyewe kusema eti mimi ndio mwili wote. Hamna, nabii amesema hiyo kitu hakiwezekani. Na pia mwili huwezi kusema si mimi sihitaji mkono. Kama sisi kanisa limefanya. Kanisa limesema halihitaji mkono, na ndio maana wanajenga hospitali na zahanati za Babeli. Inamaanisha hapo wanazidisha kwamba wamekataa mkono. Na ndio maana tutakuja tuangalie hapo. Nabii anaandika anasema wachungaji hawajapewa ujumbe wa kuandaa kuja kwa Yesu mara ya pili kwa sababu wamekataa mkono. Hawezi wakawaandaa watu kuja kwa ujio wa Yesu mara ya ngapi? Mara ya pili hawawezi. Na tutakusomea nukuu hapa. Anaendelea kusema mwili unahitaji mkono ili uweze kufanya kazi, tena kazi kubwa. Mwili unahitaji mkono ili uweze kufanya kazi, tena kazi kubwa. Kazi kubwa. Mwana matengenezo amka. Mwadventista mwenzangu amka, ujifunze ujumbe huu kwa ajili ya kuandaa watu kwa ajili ya marejeo ya Kristo Yesu alipokuja mara ya pili. Vyote viwili vina kazi vilivyopewa, na kila kimoja kitapata hasara kubwa kama kikifanya kazi bila kutegemea kingine. Vyote viwili, yani mwili na mkono, vinafanya kazi kwa kutegemeana, na vyote viwili vinafanya kazi nini? Kazi kubwa, vikitegemeana. Kama kimoja kimwacha mwenzake ni hasara, sio ndogo, ni kubwa. Na ndio hiyo hasara kanisa lilofanya, na ndio maana tunapiga kelele, washiriki waamke. Kanisa liweze kubadilika, lenyewe linakwenda hivyo lilivyo mpaka linakwenda kutumbukia shimoni. Kwa hiyo takiwa amke mtu mmoja mmoja, kama nilivyojifunza nikaamka, na pia unapaswa uamke ujifunze vitu hivi. Nabii anaandika, anaendelea kusema hivi, kazi ya umishonari wa kitabibu inapaswa kufanywa, inapaswa kuwa kazi ya Mungu kama mkono kwenye mwili. Mwisho wa kunukuu. Sasa tuangalie hapo hoja za msingi. Ni chache tu, ila wewe ukijisomea mwenyewe hapa pia Mungu atakupatia hoja za msingi nyingi zaidi, ukasaidia na watu wengine pia. Jambo la kwanza, kazi ya umishonari wa utabibu ni agizo la Mungu, inapaswa litekelezwe. Mungu kaagiza, na kama ameagiza inapaswa utekelezwe. Usipotekeleza inamaanisha unakuwa wewe ni muasi wa maagizo ya Mungu. Kwa nini wewe muasi wa maagizo ya Mungu, mjoli wa Bwana? Na muda na dunia hii saizi kanisa liko kizazi cha 4, na Waadventista wengi hawajui. Liko kizazi cha 4 saizi kanisa. Mungu hafanyi kazi na kizazi cha 5. Saizi anatafuta watu wa kuingia kazini, kuingia kazini kwa lisali moja kukabiliana na wale wafalme 10 ambao hawajapewa ufalme bado. Natamani uwe wewe niwe mimi. Ni agizo. Pointi namba 2, kazi hii ina uhusiano na ujumbe wa yule malaika wangapi? Watatu. Kuna uhusiano sio mdogo, ni mkubwa sana. Ni mkubwa. Namba 3, imeshikamana kama mkono na kiganja. Haviwezi kutenga. Yaani huu mkono ukikata hiki kiganja kwanza utatokea maumivu makali sana. Umefika kama mkono na kiganja vimefungamana hivyo, ujumbe malaika watatu. Huwezi kuniambia unahubiri ujumbe malaika watatu wakati matengenezo ya afya huyafahamu. Yeye unapokutana na mgonjwa unamwangalia hivi. Hapana, lazima umsaidie. Yeye unakutana na mtu anakohoa kikohozi, Unashindwa kumsaidia. Ana mafua, unashindwa kumsaidia. Hapana, kitu kama hakiwezekaniki. Kwa mfano, mkutana na mtu anakohoa, anakohoa kikohozi, anakohoa, unatakiwa umsaidie kwa tiba rahisi zipi sasa? Simple remedy zipi sasa? Unaweza ukamwambia, mjoli unaumwa, naweza nikakusaidia. Mungu anataka tuwasaidie. Unasaidiaje sasa? Kwa mfano mtu ana kikohozi, unamwambia chukua kitunguu saumu kimoja, chukua kitunguu maji kimoja kile chekundu, vitunguu saumu punje mbili, na tangawizi kipande ukubwa wa kidole gumba, na limao moja na asali. Unamwambia anavimenya, ana kitunguu maji anakimenya, anachukua ile kunio la nyanya anakisaga. Akishasaga kitunguu maji, anachukua vitunguu saumu punje mbili na punje vile, anafanyaje? Anavisaga. Akishavisaga anachukua tangawizi na yenyewe kile kipande amekiosha vizuri tena akisaga. Akishasaga anakamua. Akishakamua anapata yale maji yake. Akipata yale maji yake anakamulia maji ya limao, alafu anaweka asali mbichi vijiko vingapi? Viwili. Anakunywa kijiko kimoja cha chakula kutwa mara tatu. Akifanya hivyo siku 3 mpaka siku 7, kikohozi kinakwisha. Kama ni kikohozi cha kawaida, hakuna shida nyingine kwenye mapafu. Unamsaidia mtu hivyo. Ndio Mungu anataka tufanye hivyo kwa vitendo, sio maneno. Ilo mtu anamwambia kwanza, anaomba kwanza ili Mungu amsaidie. Anaomba kwanza ili Mungu amsaidie. Haleluya. Huo ndio ujumbe Mungu ametupatia. Ni naupenda. Naupenda, ni ujumbe mzuri sana. Hiyo ni sehemu ya ngapi? Ya tatu. Sehemu ya nne, kipengele cha nne cha msingi. Hizi ni point hizo nilichambua mimi. Na ukisoma hicho kitabu utapata point, zipo nyingi sana. Anasema hivi, vikiwa chini ya uongozi wa kichwa vitafanya kazi ya kuandaa njia ya kuja kwa Kristo. Mpaka viwe chini ya kichwa. Yaani Kristo Yesu anatoa maagizo, wewe unatekeleza. Shida watu wengi wanataka wote wawe mabosi. Kwenye ujumbe huu hakuna bosi, wote tunafanya kazi kwa ulinganifu. Kwa ulinganifu kabisa. Yesu ndio bosi, anatuongoza. Wote ni watumishi wake, tunajenga mwili ambao ni kanisa lake. Haleluya. Sasa watu wanataka wawe mabosi, hiyo ndio shida. Kristo anatuangalia na anasikitika sana. Tufanye kazi katika uongozi wa kichwa ambaye ni Kristo, kama mishonari mkuu wa kitabibu. Na ujumbe huu huwezi kwenda kujifunza Muhimbili, hiyo kitu haipo. Tunafundishwa na Yesu mwenyewe. Haleluya. Hiyo ni pointi namba ngapi? Namba 4. Namba 5, namba 4 hiyo hiyo kwanza inaandaa njia kwa ajili ya kuja kwa Yesu mara ya ngapi? Mara ya pili. Kama ujumbe huu haufahamu, inamaanisha wewe huandai njia kwa ajili ya kuja kwa Yesu mara ya pili, maana wewe sio Yohana. Yohana alifanya kazi ya kuandaa ujio wa Yesu mara ya kwanza. Alikuja kama Elia wa pili. Mungu akusaidie. 5, ni mkono wa kuume katika mwili wa ukweli. Ni mkono wa kuume katika mwili wa ukweli. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba wewe mwenyewe mjoli, si unaona mkono wako huu ndio unafanya kazi, huu unaweza kufanya kazi mambo mengi, shughuli nyingi unafanyia mkono gani? Huu mkono. Japokuwa hapo na wa mashoto, hapo na wa mashoto. Lakini mkono huu ndio kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kazi. Na wewe mwenyewe ukisoma Biblia inakwambia Yesu amekaa mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha nani? Cha Baba. Yaani ukiacha hii kitu, mjoli, utaachwa. Anasema namba 6, ukifanya kazi Mungu atautia nguvu. Yaani usiogope, Mungu anautia nguvu ukifanya kazi. Namba 7, lakini pia haupaswi kufanywa kuwa mwili wote. Yaani usije ukang'ana tu, yaani vinategemeana na mwili. Kwa mfano mimi hapa nafundisha ujumbe wa afya, mwingine akija anafundisha unabii wa Danieli, mwingine akija anafundisha habari za Elia watatu. Unaona, mwingine akija anafundisha hivyo, vinategemeana. Mwingine akija anafundisha elimu ya kweli, mwingine akija anafundisha dawa gani zitumike, mwingine anafundisha fiziolojia ya mwili unaofanya kazi, fiziolojia ya mfumo wa uyeyushaji wa chakula. Yaani vinategemeana.
Lakini kwa sababu watu wamekataa, kuta mtu mmoja anaweza kufanya mambo yote hayo. Kwa nini sasa? Wakati watu mpo, njooni tujifunze. Tunawalika watu mje tujifunze, karibuni, njoo tujifundishe, na tuweke vituo sehemu mbalimbali kwenye majiji na miji. Mungu anataka tuweke vituo hivyo. Mimi nawakaribisha na kuwasihi sana, tuamke, tushikamane, tufanye kazi. Dunia hii inatuchosha, mambo ni magumu, kadri zinavyozidi kwenda siku ni ngumu. Tujiungane jamani, tuungamanishe, tujiunge, tufanye kazi ya Bwana, aje tuchukue nyumbani tukapumzike. Namba 8, lakini pia mwili haupaswi kuuambia mkono sikutaki. Mwili hautaki kuambia mkono pia sikutaki. Cha kusikitisha kabisa sasa, mwili umekataa mkono wa kuume na kanisa haliwezi kumaliza kazi. Na kuhuzunisha hili hapa, nasema hivyo na ushahidi mkubwa wa kusema hivi kanisa haliwezi kumaliza kazi kwa sababu umekataa mkono wa kuume. Na kwa hivyo ndio ujue tuna hospitali, ndio hospitali sio sanitarium. Kanisa lina hospitali sio sanitarium. Ndio maana wamekataa mkono. Wamekataa mkono wa kuume, wamekataa. Utamalizaje kazi sasa? Wamejenga hospitali. Mungu amemwambia wajenge hospitali wapi? Wapi mmeambiwa mjenge hospitali? Kanisa mjenge hospitali wapi? Imeandikwa wapi? Wapi imeandikwa? Hamna ushahidi wowote kwenye maandiko matakatifu kwamba mjenge hospitali. Hakuna kitu cha namna hiyo. Hata mimi nilishiriki sana kutoa fedha kusapoti hospitali yetu ya Pasiansi Mwanza. Nimetoa fedha. Baada ya kujifunza nikaacha ujinga, nikawa ni ujinga na upumbavu, na nikumkana Bwana, nikumkana Mungu. Kukana, kukataa ujumbe. Kanisa limekataa. Limejenga shule za Babeli, wanafanya kazi ya papa. Kanisa limekataa. Tuamke Waadventista wenzangu, tufanye kazi. Mimi nafanya kazi kama mmoja mmoja, tafuta timu ya kufanya nao kazi. Karibuni tufanye kazi. Sasa sikia, kwa kufanya hivyo kanisa hawaandai watu kwa ajili ya kuja kwa Yesu mara ngapi? Mara ya pili. Sio maneno yangu, ni maneno ya nabii tunayemwamini kama kanisa. Tuangalie Pambano Kuu, ukurasa wa 266. 266 ukurasa wenye kitabu kama hiki 266. Nitakwambia ni sura gani. Ngoja nikuangazie mjoli, nikwambie ni sura gani. Nikwambie ni sura gani ili ukasome na wewe uone. Sura ya 17, dalili za mapinduzi ni sura ya 17. Utafuata sura ya 17. Sura ya 17 utafuatilia hapo, utakutana na haya maneno magumu na mazito. 66, ukurasa wa 66 wa kitabu hiki. Mimi nitasoma kuanzia aya ya 4, ya 5 na ya 6 na ya 7. Uone pale Mungu anasemaje. Ni kweli hawa wachungaji ambao wao kwenye kanisa hilo ambao limekataa mkono wa kuume wa Injili watawaandaa watu kwa ajili ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Nabii anasemaje? Kwa sababu tumeshasoma nabii hapa amesema hivi, tunapokataa mkono wa kuume hatuwezi kuandaa watu kwa ajili ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Hiyo imeandikwa na ninakuthibitishia Samii kwenye maandiko. Nabii anasemaje? Anasema hivi: ni kwa hao wamtazamiao kwamba, ni kwa hao wamtazamiao kwamba Kristo atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa waovu, kama ilivyokuwa kwa habari za kuzaliwa Mwokozi. Ujumbe wa kurudi kwa mara ya pili haukukabidhiwa kwa viongozi wa dini wa watu, kama ilivyokuwa kwa kuja kwa Yesu mara ya kwanza. Ujumbe huu haukukabidhiwa kwa viongozi wa dini. Kwanza kiongozi wa kwanza wa juu kabisa haujakabidhiwa kwake. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya nabii.
Kama unayakataa uyakatae, ni ya nabii hayo. Na maana ya nabii maana yake ni nabii, maana yake ni msemaji wa Mungu. Amesema hivyo. Pia anasema walikuwa wameshindwa kutunza uhusiano wao na Mungu na walikuwa wamekataa nuru kutoka mbinguni. Walikuwa wamekataa kutunza mahusiano yao na Mungu, walikuwa wamekataa nuru kutoka mbinguni. Kama sasa hizi kanisa limekataa ujumbe wa mkono wa kuume wa afya, wamekataa, ndio wamejenga hospitali badala ya kujenga sanitarium. Taasisi zimejengwa mjini na wameonywa kwenye matukio ya siku za mwisho, wameonywa kwenye kitabu hiki, wameonywa. Ndio maana sasa yanaungua, wamekataa. Wameambiwa wajenge sanitarium, wenyewe wajenge mahospitali mjini. Wameambiwa wajenge migahawa ya chakula, hakuna mgahawa wa chakula hata mmoja mjini, chakula chenye afya hakuna. Hawana viwanda vya chakula, hakuna. Wamekataa maagizo ya Mungu, wamekataa. Nabii anaendelea kusema, kwa hiyo hawapo miongoni mwa idadi iliyoelezwa na Mtume Paulo, bali ninyi ndugu hammo gizani, hata siku ile wapate ghafla kama mwivi. Kwa kukataa ujumbe huo watakuja wafumaniwe kama mwizi, na testimony inasema watasema, tulijua Bwana wetu atakuja, tulijua Bwana wetu anakuja, kila tukijua itakuwa ni haraka kiasi. Kwa sababu gani? Hawajiandai, wamekataa ujumbe. Usiwe wewe, usiwe mimi. Nabii anaendelea kusema, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, sisi si watu wa usiku wala watu wa giza. Unapokataa ujumbe mkono wa kuume utatembea kwenye giza tu, sababu huu mkono huu wa kuume umelazimu ushikamane na mwili, na Kristo ndio kichwa. Huwezi kutembea kwenye giza hata siku na moja. Nabii anaendelea kusema, walinzi juu ya kuta za Sayuni wamekuwa wa kwanza kupata habari za kuja kwa Mwokozi na wa kwanza kuinua sauti zao kumtangaza kuwa yu karibu, wa kwanza kuonya watu ili watayarishe kwa ajili ya kuja kwake. Lakini walikuwa wanastarehe wakiota amani na usalama, wakati watu walikuwa wamesinzia katika dhambi zao. Walinzi wa Sayuni wanaota tu amani, wamepata ujumbe mapema, vitabu vimeandika dalili za kuja kwa Yesu mara ya pili ni zipi, lakini walinzi ndio kwanza piga usingizi, wakiwaambia watu wa amani, acheni na mobile kwenye mtandao, amani hizo ni kwikwi tu, Yesu hawezi kuja kwa namna hiyo, amani. Na kwambia sema tu amani, utakuja uone usipoamka. Na mwaka huu na mwaka kesho na mwaka kesho kutwa hapo kitaeleweka, atajulikana nani kaasi, itajulikana tu nani kaasi, itajulikana. Saa hizi tunaonekana tuko sawa. Mungu atusaidie tuishi ujumbe. Anaendelea kusema wanadumu katika dhambi zao, wamekaa wametulia katika dhambi zao. Dhambi ya kwanza wameambiwa wajenge sanitarium, wakajenga hospitali. Wameambiwa wajenge treating room, wakajenga zahanati. Tujenge hospitali, wakajenga kituo cha yani shida. Wameambiwa wajenge mjini migahawa ya chakula, hawana migahawa ya chakula. Wanaweka watu wengine wanaweka mababa shop. Hivi wewe Mwadventista Msabato unaweza kuweka baba shop kweli? Una akili wewe? Baba shop ya kunywa watu, wanakuja watu wanashikwa na wanawake, wanashikwa na wadada hivi kweli? Baada ya kuweka treating room, baada ya kuweka migahawa ya chakula, kuandaa viwanda vya chakula. Masikitiko makubwa sana. Mmekaa katika dhambi. Yesu aliona kanisa lake likiwa kama mtini usiozaa. Ni maneno ya kusikitisha. Aliangalia kaona kanisa lake ni kama mtini usiozaa. Hauzai matunda yanayostahili toba, hauzai mtini. Wanakwenda katika uangamivu. Ndio maana unaona kina Ganoune Diop. Wakina Ganoune Diop wanaliongoza kanisa kwenda kushikamana na Ukatoliki. Wanasema eti kanisa Katoliki tunalisingizia eti tuombe msamaha. Mimi siwezi kuomba msamaha mimi.
Mimi nimezamilia kuwa kinyume na ulimwengu, kuwa kinyume na yeyote ambaye anakwenda kinyume na maagizo ya Mungu. Mimi niko kinyume naye kwa gharama yoyote, hata kama ni mauti, niko tayari. Na Baba Mungu wa mbinguni nisaidie, niko tayari. Yesu aliona kanisa lake likiwa kama mti usiozaa, umefanikiwa na majani tele, umefunikwa na majani tele, lakini ukiwa hauna tunda la thamani. Hauna, kanisa halina tunda la thamani. Watu wapo tu wanabwengela bwengela. Kulikuwa na kujivunia kushika mapokeo ya dini. Yaani watu wanajivunia mapokeo. Leo ukiwauliza Waadventista wa Sabato, hivi kweli unaweza ukanipa ushahidi wa kwamba umesimama kupitia kwenye Biblia au roho ya unabii? Ipo? Mtu hana, lakini mapokeo tu, na wananena mapokeo tu, mapokeo, mapokeo. Kulikuwa na kujivunia kushika mapokeo ya dini, wakati roho ya unyenyekevu wa kweli, majuto na imani ambavyo ndivyo pekee ingerejesha huduma inayokubaliwa na Mungu ilikosekana. Mapokeo kwa mfano watu, mapokeo ni kama yapi? Kwa mfano idara ya vijana, paredi hizi hizo nikikuuliza wewe master guide. Haya, nakuuliza master guide, sasa master guide, so wewe master guide, una ushahidi wowote hicho ulichokifanya kwenye maandiko matakatifu? Unao ushahidi huo? Unao ushahidi kupitia kwenye Biblia na roho ya unabii kwamba ufanye hicho ulichokifanya? Kuwapigisha watoto kwata, paredi hizo kwenye maandiko matakatifu wapi kuna ushahidi? Mapokeo hayo, na mmeangalia mapokeo. Hata mimi nilikuwa ni kiongozi, ni mlezi wa Pathfinder. Baada ya kujifunza nikaanza kujitenga na uovu, na inapaswa pia na wewe ujitenge na uovu. Jitenge na uovu. Huo ni uovu. Na kusomea nukuu, sio maneno yangu. Ngoja nikuangalizie hapa nukuu, nikusomee hiyo. Sio ukasema oh, huyu mtu ni maneno yake. Sio maneno yangu hayo. Ngoja nikusomee mjuli nukuu. Hii nukuu inatoka kwenye kitabu cha Selected Message gombo la pili, gombo la kwanza. Selected Message gombo la kwanza, ukurasa wa 220 na ile aya ya 3. Selected Message gombo la kwanza, ukurasa wa 220 na ile aya ya 3. Nabii anasemaje mapaledi mnayofanya kanisani? Na mkiambiwa mnasema oh, watu mapokeo, hamtaki kuacha mapokeo. Na ndio shida ya dhambi ya kanisa, mapokeo. Na tutasoma pia Biblia hapa inasemaje kwa Wayahudi mapokeo. Tutaangalia pia kwenye Biblia hapa katika kitabu cha Luka 7. Luka 7 pia tutaangalia pamoja na wasomee hiyo paredi kwanza, niangalia hapa na hili fungu hapa. Nabii anasemaje hapa? Tutarudi hapo tuje tuangalie hapa. Wakati kanisa, nabii anasema hivyo, wakati kanisa linategemea gwaride, sherehe na maonyesho, hakikisha kwamba, yani ukiona gwaride linategemea, wakati unapoona kanisa linategemea gwaride, maonyesho, yale maonyesho ya mtindo, yale maonyesho yale ya nje. Nabii anaandika anasema hivi, tegemea kwamba, yani utegemee kwamba kina tegemea, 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 tegemea. Anasema hakikisha kwamba utakatifu wa ndani haupo. Ukiona kanisa linategemea maonyesho ya nje, gwaride zile paredi hizo, utakatifu haupo. Nabii anasema hivi, wakati kanisa linategemea gwaride, Sherehe na maonyesho. Hakikisha kwamba utakatifu wa ndani haupo. Ninakumbuka kipindi kila mimi nipo napenda kufanya effort, tunapenda kufanya effort, tunachukua vijana mabalozi, ambassador wale wanavaa zile swale zao Pathfinder, tunaenda kwanza kupiga kwenye ile eneo, tunataka kufanya mkutano, inapigwa paredi. Tena kama kanisa langu nalipenda sana, kanisa langu nalipenda, ila natoa ujumbe huu kwamba si kwamba ninalipenda, ndio maana nasema maneno haya. Mkipata ujumbe huu ufanyie kazi. Kanisa langu nalipenda sana, kwamba tulikuwa tunapiga kwenye ule mkutano tulikuwa kufanya pale pale kwenye ile tulikuwa kufanya mkutano, ilikuwa inapigwa paredi. Tena kanisa langu walinunua bendi zile kutoka China, zile ngoma, tarumbeta, unapigwa kabisa, inapigwa mpaka watu wanakuja wanafuatilia. Kumbe yale ni maonesho, ni kwamba utakatifu haumo, utakatifu hauko, utakatifu ule utakatifu haumo ndani, hayo ni maonyesho ya nje, tumeonywa. Ndio pia uhakikisho kama inafanyika haya maneno, hakikisha kwamba utakatifu wa ndani haumo. Nabii anasema ili kufidia kutokuwepo kwa Roho wa Mungu, kuficha umaskini wa kiroho na ukengeufu nje inafanywa kuvutia. Tunaficha kwamba, yani hapo tunaficha kwamba, yani tunaficha kwamba sisi hatuna Roho wa Mungu, sisi sio watakatifu. Tunaficha sasa, yani tunaonyesha maonyesho kwa nje tuonekane tuko vizuri, vazi la kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu, na itakuja julikane hivi karibuni. Tunaficha hivyo kwa maonesho hayo. Nabii anasema tunafanya hivyo ili kuvutia watu kwamba Roho wa Mungu hayupo. Tunaficha umaskini wa kiroho, tunaficha ukengeufu wetu, yani ukafiri wetu, upingaji wetu wa kumpinga Mungu, tunaficha. Nje inafanywa kuvutia. Hivyo makanisa ya Kiprotestanti yanafuata nyayo za Rumi. Na ukisema kanisa ya Kiprotestanti, sisi Waadventista wa Sabato ndio Protestanti tuliobakia peke yetu, lakini na sisi tunaanza kufuata nyayo za Rumi. Ndio maana Ganoune Diop anatupeleka moja taratibu. Ganoune Diop anapeleka kanisa kwenda kufungamana na Rumi, tunaenda kufungamana na Rumi. Wameshakataa kitabu cha Pambano Kuu saa hizi kanisa wamekataa kitabu cha Pambano Kuu, wamekikataa kwamba kinatusababisha tuchukie kanisa Katoliki kwa sababu ya nabii. Tena wamuite nabii, wanamuita Elena. Elena anasababisha Wasabato wawe na misimamo mikali, wachukie kanisa. Takiwa kitabu hiki kiondolewe, na ameshaanza process hizo Ganoune Diop na wenzake. Na hata akemewi na uongozi wa kanisa, hakemewi. Na nikaona tena klipu nyingine mpaka Ted Wilson anapiga makofi hivi, anafanya maneno ya Ganoune Diop. Jinga kabisa. Tasema nimetukana, sijatukana. Ni ukweli huu. Lazima tuongee ukweli kama ulivyo. Tunafuata nyayo za Rumi, yakimtegemea si Kristo. Wameacha kichwa, wategemei kichwa. Kanisa linajiongoza lenyewe, limemwacha aliyowamtegemei Kristo, mwalimu wa kimungu, bali juu ya mapambo na vihekalu vyao, madhabahu zilizopambwa na usanifu mzuri huvutia na kushikilia hisia. Ndio sisi tunaona kanisa sasa hizi kila majiji wanavunja makanisa ya zamani, wanajenga makanisa, wanapamba vihekalu vyao, wanavipamba muonekano wa nje, ila kwa ndani ni washenzi na wapagani wa kutupwa. Madhabahu zilizopambwa na usanifu mzuri huvutia na kushikilia hisia tu, hivyo watu wananaswa na adui. Kwa hiyo ile sanamu kuu ya dhahabu yenye kuvutia na yenye kuvutia yenye kuvutia yenye kuvutia, muziki mzuri wa kuvutia hisia, Ilimletea heshima mkuu wa giza. Angalia hata nyimbo wanazoimba, wanaimba nyimbo, wanacheza makasizo, wanacheza, wanadansi kabisa. Nimekupa ushahidi, sio maneno yangu. Tunaendelea pambano kuu. Hayo magwaride ya kujionyesha hayo. Tumemwacha Bwana siku nyingi, utakatifu haumo ndani. Kanisa asi kanisa asi anasema hivi, tumeshika tu mapokeo. Anasema hivi, kulikuwa na kujivunia kushika mapokeo, na nimeshasema mapokeo hapo, ndio nimeanza kuangalia mapokeo hapo. Paredi ni mapokeo, idara ya vijana mapokeo, idara ya wana wa kike mapokeo, sijui nini mapokeo, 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 mapokeo. Na watu wamemnyang'anya Bwana sabato yake, wamemnyang'anya makanisani. Sasa makanisani hakuna sabato ya Bwana. Sasa kanisani ukienda sio sabato ya Bwana. Ni sabato ya idara ya vijana, sabato ya Pathfinder, sabato ya wana wa kike, sabato ya amo. Yaani wameigawanya sabato, yaani wamemnyang'anya Bwana sabato yake, mapokeo. Nabii anasema hivi, kulikuwa na kujivunia kushika mapokeo ya dini, wakati roho ya unyenyekevu wa kweli haimo. Majuto na imani ambavyo ndivyo pekee ingerejesha huduma inayokubaliwa na Mungu ilikosekana. Badala ya neema ya matunda ya Roho walidhihirisha kiburi. Laodikia ana kiburi sana. Laodikia ana kiburi. Anajua ni tajiri wakati ni maskini na ana mashaka. Ukitaka kujua Laodikia ana mashaka, angalia wakati wa corona. Nilikuwa wakati wa corona hapa, na Mungu alitusaidia tunaoishi ujumbe. Tulisaidia watu wengi sana wenye COVID, wengi. Kwa mfano kama mimi nilienda mpaka kituo cha polisi mkoa wa Mwanza ndani, nikaongea na wale watu, nikawaelekeza namna ya kufanya, nikawahudumia. Walivyoniona hivi, wewe mbona huvai barakoa? Nikasema siwezi kuvaa barakoa mimi. Mimi na Yesu ndio umeniita hapa nje nikuhudumie, na nikawasaidia pale, nikawaelekeza vya kufanya. Usiache ujumbe huu, ni wa Mungu. Ukiuacha ni uasi na utapotea kama mavi yako mwenyewe. Biblia imeandika hivyo. Kwa hiyo wana kiburi, wana mapokeo, wana majivuno, wana ubinafsi na ukandamizaji. Wanakandamiza sana washiriki, wamekandamizwa na wenyewe hataki kupubu, wamekandamizwa kila ukienda wanakandamizwa tu. Kuboresha, tunachangia majengo. Majengo si majengo magorofa saa hizi, mshindwa kujenga magorofa mwaka wa 80 huko majengo si magorofa saa hizi. Dunia yenyewe bakiza miaka michache tu iangamizwe. Na wewe unapeleka hela kule. Baada ya kujifunza ujumbe ufanye kazi ya Mungu. Pole sana. Kanisa asi lilifumba macho yake lisione dalili za nyakati. Mungu hakuwatupa au kufanya uaminifu wake ushindwe. Yaani Mungu hakuwatupa au kufanya uaminifu wake ushindwe, hakufanya hivyo Mungu, bali walijitenga kutoka kwake. Kama sasa hivi tunajitenga wenyewe kutoka kwake, wamejitenga kutoka kwake na kujitenga wao wenyewe kutoka kwenye upendo wake. Yaani Mungu alijua watu wataugua. Alijua kutakuwa kuna saratani, kutakuwa kuna kisukari, kutakuwa kuna magonjwa ya sikoseli, kuna magonjwa ya figo, kuna magonjwa. Alijua hivyo na akatoa ujumbe wa afya. Alijua hivyo Mungu. Yaani huo ni upendo wake. Na kwa yaani Mungu amekuletea ile, yaani zile sheria. Yaani zile sheria za Mungu ni upendo wake kwako, ili zikusaidie wewe. Ndio maana ujumbe huu wa afya ukusaidie wewe, wala sio yeye. Uishi utakuwa na baraka. Kwa mfano kama mimi nauishi nakuwa na baraka, nabarikiwa, nahudumia watu na wenye viburi, wagonjwa, wenye changamoto wakiniita na nawahudumia, wananipa fedha. Utafanyaje sasa? Kuleni hivi hamtaki. Kwa kadiri walivyokataa kukubaliana na masharti, ahadi zake hazikuweza kutimizwa kwao. Waliokataa kuelewana masharti ahadi hazikutimizwa kwao, wakaugua sana na wakaugua mno, na wengi walikufa, na sasa hivi watakufa wengi, wanaumwa Waadventista Sabato, magonjwa ya Misri. Tutakuja tuangalie hapa somo lingine, tutakuja tuangalie hapa magonjwa ya Misri ni yapi. Tutaanza kuyadavua pia, tutaanza pia kufundishana pia na matibabu na mkutano, ugonjwa huu unautibuje. Kwa hiyo matokeo ya hakika ya kukataa kukubali na kuendeleza nuru na upendeleo anaotoa Mungu, kama kanisa halitafuata amri zake zilizofunuliwa, likikubali kila mwale wa nuru, likifanya kila wajibu unaoweza kufunuliwa pasipo kuepukika, dini itakuwa ikididimia katika ushikaji wa mapokeo na roho ya utauwa wa kweli itapotea. Kikataa kushika amri za Mungu, shika mapokeo tu, roho ya ushikaji wa Mungu itapotea. Roho ya kweli ya kushika maagizo ya Mungu itafanya nini? Itapotea. Baba atusaidie tuweze kubadilika, atusaidie tuweze kubadilika. Nabii aendelea kusema hivi, kushika mapokeo tunawalaumu tu Wayahudi wanapokuwa wameambiwa, tunawalaumu tu Wayahudi wanaposhika mapokeo. Sikia nabii anaendelea kusema hivi, ukweli huu umekuwa ukirudiwa kuonyeshwa katika historia ya kanisa. Unasikia, ukweli wa kukataa maagizo ya Mungu umekuwa ukionyeshwa na kujirudia katika historia ya kanisa. Kanisa la kwanza kama taifa la Wayahudi waliasi, wakakataa maagizo ya Mungu. Vivyo hivyo kanisa la pili ambalo mimi na wewe tumekabidhiwa ujumbe Waebrania wa kiroho na vinasaba, Waebrania wa kiroho, kanisa kama kanisa ambalo Mungu ameliweka ulimwenguni lifanye maelekezo ya Mungu na mapenzi ya Mungu kwa kuwasaidia watu kwa ajili ya marejeo ya Yesu mara ya pili, limekataa. Limekataa. Ukweli unajirudia, anasema ukweli huu umekuwa ukirudiwa kuonyeshwa katika historia ya kanisa. Mungu anataka kazi za imani za watu wake na utii kulingana na mibaraka na upendeleo uliotolewa. Utii unahitaji kujitoa na huhusisha msalaba. Utii unahitaji kujitoa na unahusisha msalaba. Huwezi kuniambia eti haiwezekani kufundisha mitaala yetu. Sisi tuna mitaala yetu kama kanisa la Mungu, watu wa Mungu. Sisi hatupasi kutumia mitaala ya duniani ya kina Babeli au ya kina Papa, hatupasi kutumia hivyo vitu. Sisi hatupaswi, huo ni uasi na ukengeufu. Na hii ndiyo sababu wengi wanaojidai kuwa wafuasi wa Kristo wanakataa kupokea nuru kutoka mbinguni. Wanakataa kupokea nuru kutoka, wote wanaojiita Wakristo wote wanakataa kupokea nuru kutoka mbinguni. Yaani mtu anatetea nyama, unatetea nyama wewe, nyama, mtu wa Mungu. Na ukisoma ile kitabu cha Waebrania kwamba nasi tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, basi tuweke kando uovu wetu. Sio kwa sababu wale mashahidi ni wengine. Kwa mfano, ile kanisa lilobatizwa mimi, ile kanisa lilobatizwa mimi, wakuta watu wako pale ni Waadventista wa Sabato toka mwaka 80, wengine miaka 70 huko, wapogo tu, wanakula nyama mpaka leo. Wataulizwa, Emmanuel Elias Maliganya alikuja akabatizwa. Alipojifunza ukweli huu, aliacha kula nyama, aliacha kunywa soda, aliacha kunywa majani ya chai, aliacha kutumia sukari, aliacha kula maziwa, akaacha kunywa maziwa, akaacha kula mayai. Sasa wewe mbona yule aliweza na alikuwa ni Mkatoliki, alikuja akuta wewe kwa kanisani siku zote, kwa nini wewe hujaweza? Huo ni ushahidi ziisha kwamba wewe umekataa ukweli. Mbona yule Maliganya aliweza kuacha nyama, akaacha sukari, Akaacha amira, akaacha mayai, akaacha maziwa, akaacha samaki, mpaka dagaa aliacha yule mtu wa Mungu. Akaacha kula vyakula vya viwandani vilivyosindikwa, akaacha, na akaenda mashambani na akawa anafundisha watu ujumbe huo. Anakuja mjini kwa kazi, alafu anarudi mashambani kwenye makao yake, na anatembea anafundisha watu. Utaponea wapi mjoli? Fanya matengenezo, Yesu anakuja. Nabii anaendelea kusema wamekataa nuru kutoka mbinguni kwa sababu ya kiburi na kutokuamini kwao. Bwana aliwaacha na kufunua ukweli wake kwa wale ambao kama wachungaji wa Bethlehemu na mamajusi wa mashariki walikuwa wamezingatia nuru yote waliokuwa wameipokea. Waliachwa na wewe utaachwa. Mungu akusaidie na Mungu atusaidie. Shida ni mapokeo. Tunang'ang'ania mapokeo kuliko kumng'ang'ania Bwana. Mungu atusaidie tuweze kuelewa haya tunayojifundisha. Na sisi tunaojiita watengenezaji, tunapaswa tutengeneze ukweli ukweli kila nyanja. Tutengeneze kwenye sanitarium, tutengeneze kwenye elimu, kwenye mambo ya uchapishaji. Wani watengenezaji wako vizuri, vitabu vingi vipo. Selected Message gombo la pili imeshatafsiriwa kwa Kiswahili ipo. Tunafanya vizuri kwa kweli hapo. Kama kuna mapungufu basi ni machache. Lakini kwenye shule, sanitarium, migahawa ya chakula, teaching room mjini, bado wengi tunauza tu dawa. Mungu atusaidie. Atusaidie tutapokuwa tukijifunza hivi tuweze kuelewa haya mambo. Sasa hapa nilikuwa nataka tusome mafungu hapa kwenye kitabu cha Luka, kitabu cha Luka. Yesu alipokuwa akiongea na Wayahudi kwenye shamba, kitabu cha Luka 13, ambapo Kristo hapo aliangalia kanisa lake anasema hivi, 13 na ule mstari wa 6 anasema hivi, akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akatafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mzabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Uukate, mbona hata unaiharibu? Mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uwache mwaka huu nao, hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, lao isipozaa ndipo fanye nini? Uukate. Mapokeo yametuasi, tunashika mapokeo, tunakataa amri ya Bwana. Anapoangalia kanisa lake Kristo anatazamia, anafananisha na ule mtini ambao uzai, anatoa mfano, na huo pia ni unabii unaohusu kipindi chetu leo. Anapotuangalia anaona tuzai matunda, iwe kanisa la nyumbani au kanisa la mfumo au kanisa au makundi fulani fulani wanajiita wana matengenezo hayo. Kuna makundi mengi ya watengenezaji na kuna makanisa ya nyumbani. Mimi kama kanisa langu la nyumbani, mimi kama mchungaji au kuhani au mzee wa kanisa, kanisa langu la nyumbani inapaswa nizae matunda. Kristo anaponiangalia mimi na familia yangu, anaona matunda. Kama kanisa la mfumo anaona matunda, na kama haoni matunda, malalamiko yanapokwenda kwake anasema uache kwanza tuupalilie, pengine unaweza kuzaa matunda, lakini usipozaa ukatwe. Mungu atusaidie, tunaweza tukakatwa. Mungu atubariki, abariki maneno haya katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amina. Namba zangu ni 0752498286. Swali lolote piga, uliza, utajibiwa kwa imeandikwa.
Si kwa mawazo. Tupige magoti tuombe. Baba wa mbinguni, mimi binafsi nakushukuru, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Mtazamaji na msikilizaji namweka mikononi mwako, msaidie anaposikiliza masomo haya, aandike, ayachunguze ili aweze kudhibitisha kama ndio ya kweli, na kama ni ya kweli umsaidie pia kuyaishi. Na mimi pia niliowasilisha ujumbe huu najikabidhi mikononi mwako, nikihitaji msaada kutoka kwako. Ndivyo niombavyo na kusihi katika Kristo Yesu Bwana wetu, naomba na kushukuru. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.